Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wanataifa la Mungu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu, mfululizo wa tafakari zetu za kila Jumapili. Na leo tunatafakari masomo ya Dominika ya 20 ya mwaka A wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 56 aya ya kwanza na aya ya 6 mpaka ya 7. Labda kwanza tuanze na somo hili la kwanza la kitabu cha Nabii Isaya. Pengine utangulizi mfupi juu ya hiki ninachotaka kukiongelea. Wayahudi au basi Waisraeli, ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, wanazo sheria nyingi ambazo zinawaonesha jinsi walivyokuwa na muono juu ya wao wenyewe, lakini vile vile kwa watu wa mataifa. Wao walijiona ni taifa teule la Mwenyezi Mungu, na wao walijiona kwamba pengine ni bora kuliko mataifa mengine, kuliko watu wa mataifa. Na kwa misingi hiyo kulikuwa na sheria ambazo kabisa ziliwekwa wazi na zimeandikwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Mfano kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 2 mpaka wa 5, ambazo sheria hizo zilionyesha kwamba Wayahudi wasichangamane na watu wa mataifa, kusudi watu hao wasije wakawatoa au wakawapoteza katika imani wanayokuwa nayo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndiyo maana kwa mfano watu wa mataifa ambao si Wayahudi hawakuweza pengine kuruhusiwa kushiriki kwa mfano katika sala zao katika mahekalu. Ndiyo maana kwa mfano kama ile hekalu lilojengwa na Solomoni, uliweza kuona wazi kabisa kwamba kulikuwa na sehemu ya makuhani, kulikuwa na sehemu ya kina baba, ya kina mama, wote ambao ni Wayahudi. Na wale watu wa mataifa walikuwa wana sehemu yao ambao ni kwa nje kabisa. Hiyo ni sehemu ya watu wa mataifa. Kumbe wao hawakuruhusiwa kabisa kuingia ndani. Lakini zipo na sheria nyingi sana ambazo kweli zilionekana kwamba ziliwabagua watu wengine, na wao ndio walijiona kwamba ni bora zaidi. Lakini kile kitendo cha hao Wayahudi kupelekwa utumwani Babiloni, walijifunza mambo mengi. Walijifunza kwamba watu wa mataifa wanayo mambo mazuri katika maisha yao kwa ujumla, lakini vile vile katika dini hizo za watu wa mataifa. Waligundua kwamba pamoja na kwamba ni watu wa mataifa, bado vipo vitu vizuri ambavyo wanavionyesha hao watu wa mataifa. Kwa hiyo walipata kitu cha kujifunza walipokuwa utumwani Babiloni. Na ndiyo maana sasa walipotoka utumwani Babiloni, Nabii Isaya akiwa anawafundisha, anawapa ujumbe, na ujumbe ni kimsingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ndipo akawaambia kwamba basi watu wa mataifa kama wanamfuata Mwenyezi Mungu, basi na wao wataweza kukubaliwa na Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana unaona sasa somo hili linasema kwamba, linasema hivi: Bwana asema hivi, shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu karibu kuja na haki yangu kufunuliwa. Sasa point nayoiongelea ni hii. Na wageni, maana yake watu wa mataifa, walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana kuwa watumishi wake, kila ashikaye Sabato asiivunje na kulishika sana agano langu, nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Kumbe unaona sasa Isaya, kwa sababu naye alikuwa utumwani, baada ya kutoka kama nilivyoeleza na wale Wayahudi, Isaya analeta ujumbe mpya kwamba watu wa mataifa na wenyewe watakubaliwa, wataingiwa katika nyumba ya sala ya Mwenyezi Mungu ambayo ni kwa mataifa yote. Kama ni kutoa dhabihu watatoa dhabihu, Kama ni kutoa kafara zao watatoa kafara zao. Basi kwa namna nyumba yake, nyumba ya Mungu itaitwa nyumba kwa ajili ya sala na kwa mataifa yote. Kwa unaona sasa taratibu kidogo tunaanza kuona kwamba sasa wale Wayahudi wanaanza sasa kufunguka, kuona kwamba si wao peke yao bali watu wa mataifa. Lakini waliofahamu kitu hicho ni wachache.
Kwa sababu kama tutakavyokuja kuona baadaye, tutaona hata wakati wa Yesu bado Wayahudi walijiona kwamba wao ndio bora na watu wengine hawakubaliki. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 11 aya ya 13 mpaka aya ya 15 na aya ya 29 mpaka 32. Ni kuombe hapo utasoma ufanye tafakari binafsi. Lakini basi kwa ufupi ninachoweza kusema kwenye somo hilo utakapolisoma ni kwamba ni mapenzi ya Mungu kwamba watu wote waokoke. Ndivyo ilivyo. Wayahudi walipokataa kumpokea Kristo, ni wazi ilikuwa nafasi kwa wasio Wayahudi kumpokea, na ndivyo ilivyokuwa. Uongofu wa wasio Wayahudi ni wazi uliwatia wivu Wayahudi hata wamrudie Mungu tena. Hii ni huruma tupu ya Mwenyezi Mungu ya kutaka na wao Wayahudi pia kuwarudisha. Sasa somo la Injili linatoka Injili ya Mathayo sura ya 15 aya ya 21 mpaka aya ya 28. Naomba tusikilize somo hilo. Yesu aliondoka huko akaenda kando ya pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwacha aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akisema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Tangu tulipoanza tafakari hii, tumeonesha kwamba Wayahudi waliamini kwamba ni taifa teule, watu wa mataifa ni watu ambao pengine sio kama wao, lakini baadaye wakiwa utumwani wakaanza kujifunza kitu fulani kizuri. Na Nabii Isaya kama nilivyosema, akawa anasema kwamba sasa itafika wakati watu wa mataifa kama wanamtafuta Mungu na wenyewe watapokelewa. Nyumba ya Mwenyezi Mungu itakuwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Na hii sasa inajitokeza. Yesu anaenda pande za Tiro na Sidoni. Hizo pande za Tiro na Sidoni waliishi watu ambao si Wayahudi. Kimsingi tunaweza tukasema kadi ya Wayahudi waliishi watu wa mataifa. Na sasa Yesu naona anataka sasa, anatoka sasa mipaka ya Wayahudi wenzake, anaenda eneo la ambalo si la Wayahudi. Anakutana na mama huyu ambaye ni Mkananayo, mtu wa Kanani ambaye yeye alikuwa na mtoto wake ambaye alikuwa ana shida, amepagawa sana na pepo. Na huyu mama tumesikia alivyomsihi Yesu amponye huyo mtoto wake. Yesu hakujibu kitu. Lakini yule mama aliendelea kabisa kuomba amsaidie, mpaka wale mitume wake tumesikia walivyosema kwamba Bwana umwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Halafu Yesu ndipo aliposema kwamba sikutuma kwa ajili ya watu wengine wa mataifa, basi nimetumwa hasa kwa ajili ya kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo naona hata Yesu anavyotoa hili jibu moja kwa moja, anasema kwamba nimekuja kutoa ujumbe wangu kuanzia kwa kondoo waliopotea wa Israeli ambao ni Wayahudi. Lakini yule mama aliendelea anasema, Bwana unisaidie. Unaona, Bwana unisaidie, mpaka akaja akamsujudia, akapiga magoti akamsujudia Yesu. Na Yesu ndivyo akasema, si vyema kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Maana yake ni kama alisema kwamba yule mama ambaye si Myahudi ni mbwa, na kimsingi Wayahudi ndivyo walivyoona watu wengine. Lakini yule mama anaendelea kumsia, anakuwa na ng'ang'anizi bado na uvumilivu bila kuchoka. Asema hata mbwa wanakula chakula kilichoanguka au makombo chini ya meza ya bwana wao. Ndipo Yesu sasa anasema, Bwana, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama ulivyotaka.
Na tangu saa ile yule binti yake akapona. Kumbe ile dhamira tuliyoanza nayo kwamba wokovu umekuja ni wazi kwanza kabisa kwa ajili ya Wayahudi, lakini sasa unaanza kutoka nje ya mipaka ya Uyahudi. Hata unaona kama huyu mama anakuwa na imani kwa Yesu kwamba anaponya. Bila shaka alishaonesha kwamba, alishasikia sore kwamba Yesu anaponya watu, na yeye ndiye anapeleka ombi lake kwa Yesu, na Yesu baada ya muda anamponya yule binti yake saa ile ile. Lakini zaidi ya hayo, maana yake zaidi ya kwamba neno la Mungu au wokovu ni kwa watu wote, ambalo linaonekana hapa kwa mama huyu ambaye si Myahudi, na kama Isaya alivyosema somo la kwanza, kitu gani ambacho tunajifunza tena zaidi kwa huyu mama? Kitu cha kwanza kabisa ninachoona tunachojifunza kwa huyu mama ni unyenyekevu. Unyenyekevu wa kujikubali kwamba mipaka ya uwezo wetu inaishia hapa, kwamba mimi naweza mpaka hapa, na kutambua kwamba ipo nguvu nyingine au yupo mwenye nguvu kuliko Mungu mimi, ambaye ni Mungu mwenyewe. Ndiyo maana huyu mama alitambua kwamba sasa huyu pepo siwezi mimi kumtoa. Hata kama kulikuwa na watu wanafanya hiyo shughuli ya kutoa pepo hawawezi, niende kwa huyu Yesu na Yesu atanisaidia. Unyenyekevu ule. Hii inataka kutuonesha kwamba daima tuwe wanyenyekevu katika biashara zetu. Tunaweza tukawa tunafanya biashara tukafika mahali tukadhani tunajitegemea wenyewe na tunafaulu kwa njia yetu wenyewe. Hapana, bado tunahitaji nguvu za Mwenyezi Mungu katika utume wetu. Mfano sisi mapadre, wahubiri, tunahitaji nguvu ya Mwenyezi Mungu. Katika malezi ya watoto wetu tunahitaji Mungu aingilie kati na unyenyekevu na kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Wale walio katika ndoa, kuomba Mwenyezi Mungu awasaidie katika ndoa yao pamoja na magumu wanayoyapata. Katika upadre wetu, utawa wetu, bado tunahitaji nguvu ya Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kila kitu peke yetu, na hata tunapoona pengine inaonekana kama tumefaulu, tuwe makini kwamba bado Mwenyezi Mungu yupo na anaendelea kutusaidia. Kitu cha pili tunachojifunza kwa huyu mama ni uvumilivu au udumifu katika kuomba. Mama huyu kama tulivyosikiliza kwenye simulizi la Injili, alikuwa mtu ambaye alikuwa na uvumilivu mkubwa. Huwa kuna msemo wa Kiswahili unasema kwamba aombaye hachoki, akichoka kaishapata. Kuomba, kuwa na udumifu katika sala, bila kupoteza lengo, bila kukata tamaa, bila kuchoka, daima kwenda mbele na kuomba. Mara nyingi tukisali, wengi wetu pengine tukaona Mungu hatupi majibu ya kile tunachomwomba, tunakata tamaa, tunadhani kwamba sasa Mungu hatusaidii tena. Mungu ana namna ya kujibu maombi yetu, Mungu ana namna ya kujibu sala zetu. Tuwe wavumilivu katika shida zetu, tumwache Mungu kwa wakati wake, atatoa majibu na majibu yaliyo sahihi kwetu. Lakini cha tatu tunachojifunza kutoka kwa mama huyu ni imani iliyo imara. Imani. Umeona alivyokuwa na imani kwa Yesu kwamba anamponya, hataki kumwacha na mng'ang'ania. Imani, imani, imani ni kitu cha muhimu sana. Mpaka tumesikia kwenye somo lenyewe Yesu anamsifu huyu mama anamsifu kwa ile imani yake. Pale mwishoni Yesu, mstari wa mwisho, Yesu akasema hivi, ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa. Na hiyo ndio ilimfanya Yesu amponye yule binti. Mama yule asingelikuwa na imani kubwa au akakata tamaa, yule binti yake asingeliponywa yule pepo aliyekuwa anamsumbua. Wengi wetu tunapotea katika imani, tunaenda sijui kwa waganga wa kienyeji, tunaenda kwenye imani ambazo hazijulikani, tunapotea kabisa, tunapotea kabisa, tunapoteza mwelekeo, tunaingia kwenye ushirikina. Vitu hivyo vinatupoteza katika imani. Hebu tuwe na imani thabiti, hebu tuwe na imani thabiti. Lakini la mwisho la nne ambacho naweza nikasema, sijui ni kwa kiasi gani katika jumuiya yako au we mwenyewe mahali pa kazi, je, unahisi kwamba unatengwa? Au mahali ulipo kama haupo kwenye nchi yako, unahisi kwamba mimi ninatengwa kwa sababu hii si nchi yangu? Au wale watu ambao si wa dini yetu, watu ambao si kabila letu, watu ambao si wa rangi yetu, Kuna mara ambao namna ambavyo tunawatenga au sisi wenyewe tunatengwa, ni wazi vitu hivi vipo. Kuna watu ukiwa nje ya nchi yako unaona kweli kwamba hapa natengwa, na vipo viashiria mbalimbali unaweza ukaona. Kuna watu kwenye jumuiya unaweza kuona natengwa kwa sababu labda ya kabila langu na kadhalika na kadhalika. Maeneo ya kazi vitu hivyo vipo. Kwa vile sisi ni wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, tufuate mfano mzuri wa Bwana wetu Yesu Kristo. Japo alianzia kazi yake kwa Wayahudi, lakini baadaye alienda kwa watu wa mataifa. Paulo alikuwa mtume wa mataifa. Petro na yeye alikuwa na muono kwamba ni hubiri tu kwa Wayahudi, lakini Mungu aliingilia kati akapata maono na yeye akaanza kwenda kwa mataifa. Tuwapokee watu wote. Sisi sote ni watoto wa Mungu. Mungu wetu ni mmoja. Nikutakie neema na baraka katika yote unayoyafanya, na Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.